Kwa hivyo niwaambie mawaziri wenzangu, si kwa ubaya, ukilegalega mimi natumia mdosi ripoti. PS ukilegalega natuma ripoti. Na wale ambao si, wamenishinda kupelekea kwa rais na wamenishinda kupelekea kwa wananchi, si mnipatie ruhusa niwashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanallah. Ha? Nitawashtaki huko. Niseme hawa ndio wanafanya vijana wetu waendelee kukosa kazi. Saa hii jamani, mimi ni Mkristo na mimi namwamini Mungu. Lakini hata shetani akiniambia vile uchumi itaamka, nitamsikiza. Hakuna mtu siko tayari kusikiza. Mwanadamu tu tuweze kuamsha. Sasa watasema ati nimeita lengu shetani. Unajua watu wa magazeti wananioneaga sana. Najua pengine nafikiriaga kwa Wameru vita ni hobby. So vita ya hobby itaendelea, lakini pia kazi iendelee pamoja na hobby. Sababu kumwambia Mmeru aache vita sasa hiyo ni kuingilia utamaduni yenu. So mimi sitaki kuingilia mambo ya utamaduni. Yangu ni kuwaomba tu kitu kimoja. Hobby na utamaduni ya vita iendelee. Lakini kazi pia, hiyo mambo ya hobby na vita, mimi nilikuwa mpiganaji hatari sana. Lakini tangu niokoke nikasema Yesu ni Bwana na nikafuata William Ruto, mimi mambo ya vita hapana, hiyo nimewaachia. Lakini hiyo sio sababu inafanya niamuke. Mimi naamuka ndio safari yangu ya kwenda mbinguni ikiwe sawa sawa. Hii kazi ukifanya vizuri, hata kama mambo ya kura haigiani, kwenda mbinguni express, hata hakutakuwa na bumps na hakutakuwa na toll station, itakuwa expressway mpaka huko. Unajua mtu ambaye ako na kisirani, hata ukimkuta kwa swimming pool akiogelea, atakwambia kwamba umempulizia vumbi. Hii ndio watu wako namna hii. Bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako. Sasa rais yako Marekani, Riggy G yako Colombia, Musalia yako London, na mimi ndio nimekalia. Asante sana.